Kesho tunazindua hamasa hapa Kariakoo. Hapa hapa Kariakoo ndio tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa zetu kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns. Siku ya Jumatano, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa Makumbusho. Kwa hiyo wakazi wa Makumbusho, mashabiki wa Young Africans, tunawakaribisha Makumbusho pale siku ya Jumatano. Alhamis tutakuwa Tandika. Kwa wanachama wetu wa Yanga wa Yombo, Mbagala, Mtoni huku tunawakaribisha Tandika siku ya Alhamis kuja kufanya hamasa ya pamoja. Siku ya Ijumaa tunafahamu taifa itakuwa inashuhudia mechi siku hiyo. Kwa hiyo kama club hatutakuwa na hamasa yoyote ile, tutoa nafasi kwa wenzetu, watani zetu waende kwenye mechi yao wamalize jambo lao, alafu Jumamosi baada ya wao kusafisha ule uwanja tuje kwenye kazi yetu, tuje tuifurahishe nchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hamasa ni kesho Jumanne, Jumatano na Alhamis. Tutakuwa tumemaliza hizi kubwa, hizi tatu ni kubwa kuliko tutakazofanya. Tutakuwa tumemaliza, alafu Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mamelodi. Kuhusu sponsorship, kama tumepata sponsorship kwenye hii Muda Day, kwa sababu kwenye Ibrahim Bacca tulisafiri mpaka Zanzibar kwenda kuzindua. Ndugu yangu, ndio maana nimesema kesho ndio tunakwenda kuzindua uzinduzi wa hamasa. Tunao tayari sponsors ambao wameshaidhamini hii mechi, na kwa mara ya kwanza toka tumeanza kufanya activation zetu za kuwapa majina wachezaji, hizi mechi kufanyia wachezaji, hii mechi ya Yanga na Mamelodi ndio tumepata fedha nyingi zaidi kutoka kwa sponsor kuliko mechi nyingine zozote zile. Mdhamini ambaye tuko nayo board sasa hivi ni CRDB Bank ambaye tayari amelipa fedha nyingi kweli kweli. Yaani mechi zote zilizopita huko hatukuwahi kupata kiasi kikubwa cha fedha kama ambacho CRDB wamekitoa kwenye Muda Day. Na CRDB wamedhamini home and away. Yaani unapoona mechi ya hapa na ya ugenini yote imenunuliwa. Kwa hiyo sisi tunapoambia tunafanya vitu kimkakati, tunafanya vitu kimkakati kweli kweli. Kesho tutakwenda kuzindua pale, tutaona wadhamini wetu wakiwa pale na wengine pia ambao bado idara yetu ya masoko inazungumza nao. Kesho tukiwa tuna launch mtawaona pia pale kwenye uzinduzi na wao watapata mileage yao. Swali la pili, wachezaji wote ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa kwa maana ya Mali, Burkina Faso, Zambia, Kennedy Musonda na Pacome Zouzoua, tarehe 27 tunatarajia wote watakuwa wameshaingia Dar es Salaam. Kama kuna kuchelewa basi haitazidi tarehe 28, lakini tarehe 27 kwa mujibu wa mawasiliano tuliyofanya watakuwa wameshaingia, hata kama ni usiku wa manane wanatakiwa wawe hapa kwa ajili ya hii shughuli ya Jumamosi. Kwa hiyo watoe wasiwasi mashabiki wa Young Africans, hawa wachezaji ambao ni timu ya taifa kwa majukumu zao, ni haki yao ya msingi kuwa huko, na watawahi hapa mapema, watapata session zisizopungua 3 mpaka 4 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu mkubwa zaidi barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi. Swali la tatu, karibu.